Nairobi. Watoto hao walikuwa na kila sababu ya kutabasamu msimu huu wa sherehe za sikukuu za Krismasi baada ya wafadhili kutoka kanisa la Kibaptisti kuandalia dhifa ya chakula. Wakiongozwa na rais wa kanisa ama wa makanisa hayo, Kasisi Bernard Obuya, watoto hao walikula pamoja na kufurahia chakula cha mchana, ujumbe ukiwa ni tupendane na tukumbukane katika kila muda, hususan msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Tumefurahia wenye tumepatana, wenye kutuletea sikukuu. Juu si tukukuwa na mpango ya kitu kama hiyo, kama tunaweza patana nayo.
Hii initiative nilianza sababu ni passion. Mimi mwenyewe nimegrow kwa hali kama hii. So wakati ambao nilifikia mahali nimefika, nikaona kuna ndugu zangu, kuna dada zangu ambao mara mingi wanasahaulika. So nikaona kile kidogo, kidogo niko nayo ndio ninaweza waletea, ambayo imekuwa ni chakula. Tunakutana kila wakati kuhakikisha nao hawajabaki nyuma.
Christmas is a celebration where we celebrate the birth of Jesus Christ. And you see, as you celebrate, you need not to miss Christ in this season, because many people miss Christ, and Christ is the center of this celebration. Therefore, I'm urging each and every one of us, as we are celebrating Christmas today, tomorrow, and a day after tomorrow.